Mungu atanipa neema kama Jumapili 4 hivi. Tena leo imeanza tarehe 1. Somo letu la mwezi huu wote itakuwa ni kuwapiga adui wa msalaba. Andika somo letu, kuwapiga adui wa msalaba. Nikiwa ninaongelea adui wa msalaba, ninamaanisha adui wa Mungu. Adui hawezi akawa adui wa Mungu kama hakuna watu wa Mungu. Biblia inaonyesha wazi ya kwamba kulikuwepo na vita mbinguni. Yule joka, yule mkubwa joka wa zamani, akapigana na Mikaeli pamoja na malaika zake, na Mikaeli naye akapigana na yule joka pamoja na malaika zake. Alafu yule joka akatupa mpaka nchi. Alafu Biblia inasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule mshtaki ametupwa kwao. Kwa hiyo vita ikaama kutoka mbinguni ambako ni mbingu za Bwana, ikahamia katika nchi. Alafu Mungu akasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini yule adui hayuko kule, bali nchi amewapa wanadamu. Lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana yule adui, yule joka ametupa huko. Kwa hiyo mimi ninajua jambo moja na ninaamini kwa moyo wangu wote ya kwamba Mungu asingemtupa yule joka akaja duniani kama yule joka alikuwa na uwezo wa kuwashinda waliopewa nchi. Kwa maana yule adui anajidai, anasema ukinisujudia, anamwambia Yesu ambaye ni Mungu, ukinisujudia nitakupa nchi yote, kwa sababu nchi yote ni yangu. Lakini ukiangalia sio kweli kwamba, sio uongo ya kwamba nchi ni yake, kwa sababu Biblia inamuita Mungu wa dunia hii. Lakini Mungu wa dunia hii kwa nini? Kwa sababu wale wakaao katika nchi wamemwachilia tu, wamemwachia afanye anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye alitupa katika nchi akaja sasa anajidai ya kwamba ni kana kwamba mimi nilikuwa mbinguni, nilikuwa na mamlaka, mimi ndiye nilikuwa napeleka sifa kwa Mungu, nimetupa duniani, kwa hiyo na mimi ni kamungu fulani duniani. Biblia inasema eti shetani anazunguka zunguka akiunguruma kama simba, amtafute mtu ameze. Ni nini? Haya yote yanatuonyesha ya kwamba yupo duniani na alishajitwalia madaraka, akajionyesha ya kwamba mimi ndiye mwenye dunia. Maandiko yanatuambia asije kupata kutushinda kwa kutokuzijua hila zake. Kumbe yeye anaitawala dunia kwa kutumia hila. Haleluya. Kwa hiyo usipojua hila za yule adui, unaweza ukawa unahangaika na kumbe adui yupo, kila ukijaribu kwenda mbele anakuvuta nyuma. Kumpiga adui wa msalaba. Kwa hiyo ni lazima kama mtu wa Mungu ujue ya kwamba bila watu wa Mungu kuwepo duniani hakuna msalaba. Sababu msalaba wa nini? Yesu akiwa neno ametoka mbinguni akaja akavaa mwili ili wote waliompokea awape uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Au wanaoongelewa wote waliompokea sio malaika watakatifu, sio viumbe wa mbinguni, ni wanadamu wa hapa duniani. Sasa akiwa hapa duniani, Biblia inasema alivyokwisha kujiona yu katika hali ya mwili, akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo wakati anaenda msalabani, anaenda msalabani kwa sababu ya watu. Kwa hiyo unapokuwa unaongelea msalaba, unaongea vitu kadha wa kadha. Jambo la kwanza, unaongelea kanisa. Kwa sababu Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu atarudi tena kuja kulichukua kanisa lake. Cha pili, unaongelea watu wa Mungu ambao wakikusanyika wanakuwa ni kanisa, lakini kila mmoja mmoja na yeye ni kanisa. Je, hamkujua ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mtu yoyote atakayeliharibu hekalu hilo, Mungu atamharibu mtu huyo? Kwa hiyo ukiwa unaongelea msalaba, unaongelea watu wa Mungu. Haleluya. Ukiwa unaongelea msalaba, unaongelea kusanyiko takatifu. Ukiwa unaongelea msalaba, unaongelea sifa ambazo zinamwendea Mungu. Ukiwa unaongelea msalaba, unaliongelea neno la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi, hebu nenda pamoja na mimi pale. Nataka niweke msingi ambao utatupeleka siku nyingi tukijifunza neno hili na kuwapiga adui wa msalaba. Kitabu kile cha Wafilipi mstari wa 17, ile sura ya 3. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Kwa Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza kugeuka kabisa wakawa adui wa msalaba. Wanakuwaje adui wa msalaba? Nimefanya ka analysis kidogo nikagundua ya kwamba adui wa msalaba wamegawanyika makundi mawili. Kuna wale ambao wako ndani ya kanisa, yaani ni mtu kabisa unamuona ni kanisa, anajiita mtumishi wa Mungu, lakini mambo yote anayoyafanya yanadhihirisha ya kwamba ni adui wa msalaba. Lakini kuna wengine ambao wenyewe hawaendi kanisani wala hawataki watu wa Mungu waabudu, wenyewe wana shetani tu, yaani wana pepo ndani, ambako wakiona jambo la kimungu linawakereketa, wanatamani angalau hata, yani hawataki kuona kabisa mtu aidha unaomba, hawataki hata kuona mtu unaenda kanisani. Wamegeuka tu, wamekuwa adui wa Mungu. Sasa wale ambao wanajiita watumishi wa Mungu na ni adui wa msalaba, wale tunaweza tukawaacha. Kwa nini? Kwa sababu bila shaka kuna Mungu ambaye atawahukumu, kwa sababu anatumia jina lao, wanatumia jina la Mungu, wanatumia jina la Yesu. Ukisikia mtu anakemea pepo kwa jina la Yesu, alafu usiende kumwambia ya kwamba wewe hujatumwa na Yesu, kwa sababu hukuwepo alipotumwa. Kwa ukimwona mtu yuko madhabahuni anatumia jina la Yesu, huyo usihangaike naye, mwache. Yesu atahangaika naye. Mimi nataka tuhangaike na adui wa msalaba. Na ukiwa unaongelea adui wa msalaba, uongee ujue huyo huyo ndiye adui wa kanisa, Huyo huyo ndiye adui wa watu wa Mungu, huyo huyo ndiye adui wa neno la Mungu, huyo huyo ndiye adui wa maombi ya watu wa Mungu, huyo huyo ndiye adui wa baraka za Mungu, huyo huyo ndiye adui wa afya ya mtu wa Mungu. Kwa unapokuwa mtu wa Mungu, ukiona jambo lolote haliendi, ukiona mambo yako mengine yanaharibika, ni lazima urudi nyuma, upige picha, uangalie, je, si adui wa msalaba anayezuia haya? Kwa nini ninasema hivi? Ni kwa sababu ukiwa mtu wa Mungu, kila jambo unalolifanya, kila jambo unalolifanya, namaanisha kila jambo unalolifanya lililo jema lina interest kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Unaweza usinielewe, baadaye utanielewa. Lakini ulichukulie tu hivyo, na kama unaweza kuandika, andika chini ya kwamba mimi kila ninalolifanya lina interest kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukaandika kwa namna nyingine ya kwamba mimi nina ubia kwenye ufalme wa Mungu, kwa hiyo kila ninachokitenda kinahusiana na ufalme wa Mungu. Ikiwa ni kazi unafanya, kazi ya mikono yako, wewe ukiwa kama mbia wa ufalme wa Mungu, hiyo kazi ina sehemu kwenye ufalme wa Mungu. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu umeokolewa, afya yako ni sehemu ya ubia ule wa ufalme wa Mungu. Kwa kila jambo ambalo unalifanya kwenye maisha, ni lazima kuna sehemu ya jambo hilo inahusiana na ufalme. Adamu, wewe uko duniani, inawezekana ukawa haujui au inawezekana ukawa unajua. Inawezekana umeona au hujaona. Lakini mimi ninachotaka nikwambie leo, na ukijue kabla hujawapiga adui wa msalaba, ni kwamba wewe ni mbia wa ufalme wa Mungu. Yaani kazi zote ambazo Mungu anazifanya duniani, wewe ni mbia wake wa kufanya. Kama Mungu anataka kuumba jambo jipya, atakutumia wewe kufanya. Kama Mungu anataka kufanya jambo duniani, atakusubiria wewe mpaka uruhusu. Kama Mungu anataka kumpiga mtu, atakutumia wewe kumpiga. Kama Mungu anataka kumponya mtu, atakutumia wewe kumponya. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mungu alikuwa anamaanisha mimi Mungu nikitaka kumponya mtu siwezi kushuka kutoka mbinguni. Yupo mtumishi wangu akienda akiwawekea mikono watapata afya. Tajiri mmoja amekufa akajikuta amefika kuzimu bila yeye mwenyewe kujua kama ataenda pale. Akiwa kule kuzimu akainua macho yake akaiona paradiso iko pale, akamwona Lazaro aliyekuwa maskini duniani ameketi kifuani kwa Ibrahimu, ametulia pale tuli. Alafu jamaa akaanza kuomba, Baba Ibrahimu, hata haongei na Lazaro, anamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji auburudishe ulimi wake, kwa maana mimi ninateswa. Baba Ibrahimu akamwambia, aisee, hilo unaloliomba haliwezekani, kwa maana wewe ulipata mema yako ulipokuwa duniani, huyu na yeye alipata mateso yake, kwa hiyo zamu yako kuteseka. Akamwambia, kama haumruhusu kuja kuniburudisha, basi ninaomba basi umtume kwa ndugu zangu kule nyumbani, akawaambie ya kwamba wabadilishe staili ya maisha, kwa maana nina uhakika wanavyoishi lazima nao watakuja hapa kuzimu. Mzee Abrahamu akamwambia, hata kama akitoka mtu kutoka kwa wafu hawatamsikiliza. Kule duniani wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Kwa hiyo alichokuwa anawaambia ni kwamba kuna wabia wa ufalme ambao tayari walishaandaliwa na Mungu, ambao wasiposikilizwa hao, ambaye hasikilizi atakwenda huko motoni ulikokwenda. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu ukishajua jambo hilo, utakuwa unaishi maisha yako yakiwa na thamani inayotakiwa. Lakini cha pili, ukiona mtu yoyote anaigusa interest ya ufalme, utampiga bila huruma.
Haleluya. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu nikiona mtu yoyote ambaye ananyoosha mkono kuligusa kanisa, ni kazi yangu mimi. Siwezi nikakaa nikasubiri eti namwachia Mungu. No, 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 no. Sasa hebu jiulize, mwangalie jirani yako muulize, wewe umemwachia Mungu mangapi? Mwangalie tena mwambie umemwachia Mungu mangapi? Mtu mwingine akisikiliza mahubiri haya atawaza ya kwamba wanaofundisha ukorofi. Ndiyo, nataka uwe mkorofi kama mtu wa Mungu. Haleluya. Nataka nikufundishe ukorofi. Ukisikia mtu anaongea neno lolote linalohusu kanisa, ujue huyu ni adui wa msalaba. Na ukiondoa msalaba, Ukristo wetu hauna maana yoyote. Ukiondoa tu msalaba, ukiondoa msalaba wa Yesu Kristo, Ukristo hauna maana. Haya mambo mengine yote unaita Wakristo, walokole, wa nini, ni majina tu. Mwisho wa siku, msingi wetu sisi kama watu wa Mungu ni msalaba. Msalaba wa Calvary. Msalaba wa Calvary. Msalaba wa Calvary. Ukiona mtu yeyote anafanya jambo lolote lile ambalo linaashiria au linafanana na kiashiria ya kwamba anataka Yesu asiabudiwe, huyo mtu automatically anakuwa ni adui. Na hakuna maneno mazuri ya kumwambia mtu huyo, wala hakuna maneno mazuri ya kujifariji sisi kama watu wa Mungu. Kama una jambo ulikuwa unalitarajia na halijatokea, ujue kuna adui amezuia. Ukiona kanisa linakwenda linarudi, linakwenda linarudi, ujue kuna adui amesimama pale. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Kwa Biblia inaonyesha ya kwamba watu walikuwa wapo kanisani kama hivi tulivyokaa. Wanamwomba Mungu, tunaomba Baba tuyajue mapenzi yako. Tunaomba Mungu tusaidie Bwana. Tunaomba tuinue. Watu wengine wanaombea uchumi wao, wengine wanaombea familia, wengine ndoa, wengine yani kila mtu ana jambo lake. Lakini sasa wakafika mahali wamemaliza kufunga na kuomba, Mungu akasema nao. Anawaambiaje? Eti nitengeeni. Nani atenge? Wewe si ni Mungu? Kama ni watu wako wewe si wachukue tu. Lakini Mungu anataka kutuonyesha ya kwamba hawezi kufanya jambo katikati ya wanadamu bila kuwatumia wanadamu hao hao. Hebu mwangalie mwenzake umwambie, wewe ni mbia wa ufalme wa mbinguni. Kwa Mungu anawaambia viongozi, nitengeeni Sauli na Barnaba, nitengeeni hao watu wawili kwa sababu nina kazi nao. Hao watu hawakumuuliza Mungu unataka kufanyaje nao? Hawakumuuliza. They didn't ask. Kwa sababu wanajua, kwa sababu hawa ni wabia wa ufalme wa Mungu, wanaweza wakatumiwa na Mungu vyovyote anavyotaka. Kinachotakiwa ni Mungu amesema nitengeeni hawa, wakawatenga. Mstari wa 4. Basi watu hao, watu gani hao? Barnaba na Sauli wamekwisha kuombewa, wamewekewa mikono.
Mungu amesema watengwe, mwanadamu akawatenga. Alafu mwanadamu huyo akawawekea mikono, akawaambia nendeni kwa amani. Lakini kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu usingewabariki tu? Kwa nini Mungu usingewamwagia tu roho wako akaenda? Hebu mwangalie tena mwenzako, mwambie wewe ni mbia wa ufalme wa Mungu. Mungu hakiuki taratibu zake. Akitaka kumuinua mtu anamuinua kwa kutumia mkono wa mtu mwingine, na akitaka kumshusha mtu vile vile anamshusha kwa kutumia mkono wa mtu. Na mimi niko tayari, niko tayari. Ni jambo ambalo nimemwomba Mungu anipe hiyo neema. Akitaka kumshusha mtu hapa Dodoma, atumie mkono wangu amshushe. Na kila neno nikilisema ya kwamba nimekushusha, utashuka. Vyovyote unavyovitegemea havitakusaidia kama mkono wa Bwana umetenda jambo. Kwa hiyo hawa jamaa wakawaombea, wakawawekea mikono, wakawaambia Barnaba na Sauli, nyinyi mwende, mnaruhusiwa kwenda. Wanaenda wapi? Inawezekana Barnaba na Sauli hata hawajui. Mstari wa 4, ndipo basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Kwa Biblia inaelezea explicitly ya kwamba huyu ni mchawi na alikuwa Myahudi, sio mtu wa mataifa, sio Mfilisti, ni Myahudi lakini ni mchawi. Na jina lake ukilisikiliza mle ndani linaitwa Bar, alafu na dash kuna Yesu, Yehoshua. Yaani anachanganya jina la mchawi na la Yesu ili ionekane tu ya kwamba na yeye ni Mkristo mwenzetu, na yeye ni Myahudi mwenzetu. Ila sasa yeye mwenzetu huyu Myahudi huyu ni kigagu, mchawi. Na hakuna mchawi ambaye anaweza akafurahia kazi ya msalaba. Hakuna mchawi ambaye anaweza akafurahia watu kuhubiriwa Injili. Hakuna mchawi atakayefurahia watu kuokolewa. Haleluya. Lakini Myahudi kama ingekuwa leo ana jina la Kikristo, pengine anaitwa Thomas, anaitwa Yohana, anaitwa Eric kama mimi, anaitwa jina zuri la Kikristo. Lakini ukija kuangalia huku nyuma yake kachawi. Na bila shaka ukifuatilia huwa kuna kanisani mahala anapokwenda, huwa kuna madhabahu anayosali mtu huyo. Kwa sababu Wayahudi wakati huo, ili uitwe Myahudi ni pamoja na kuifuata dini ya Kiyahudi. Na Biblia inaposisitiza ya kwamba ni Myahudi, ina maana alikuwa ni mtu mwenye heshima katika familia ya Kiyahudi. Kwa hiyo mtu kabisa mkikutana naye, shalom shalom, Bwana asifiwe. Mtu huyo ukimwambia utukufu, atakwambia kwa Mungu juu mbinguni. Ukimwambia majeshi majeshi, atakwambia hayo mimi siyajui, lakini Bwana asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie, wakikwambia Bwana asifiwe, muulize Bwana gani? Sababu mabwana wengi na mabwana wanaandikwa kwa herufi ndogo ile, na wenyewe ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wanasema sasa, walipokwenda sasa wamefika Pafo, wakakutana na huyu mtu. Kwa hiyo wakamjua ya kwamba huyu jamaa ni mchawi, adui wa kanisa, adui wa msalaba, na yupo kwenye eneo lao walipo ambako wanataka kufanya kazi ya Mungu.
Mstari wa 8, mstari wa 7, mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili nyingi. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo unaona sasa ya kwamba hao watu Barnaba na Sauli wameitwa na Mungu, wakatengwa kwa ajili ya kazi ambayo Mungu anawaitia. Wamepita sehemu mbalimbali, wamefika mpaka kwa liwali, ambaye inawezekana kabisa lengo la Mungu la kuwaita hao watu ni kwa ajili ya kumwokoa huyu liwali. Kwa hiyo Mungu amewachagua Barnaba na Sauli, wameanza safari, wamekuja mpaka Pafo, alafu Mungu ameandaa moyo wa liwali atake kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo liwali anawaita, anasema njoni jamani, nataka kusikiliza habari za Mungu. Biblia inasema ule mstari wa 8, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia liwali moyo wa kuiacha ile imani. Haleluya. Kwa hiyo kumbe huyu jamaa wanaishi naye, anakaa naye kwenye vikao, wanafanya naye majadiliano. Liwali hajui ya kwamba huyu jamaa ni mchawi, lakini lichawi linajua ya kwamba liwali akimjua Mungu kazi yangu imeisha. Anajua kabisa huyu liwali akija kuokoka mimi nimeumbuka. Anajua kabisa hao viongozi wakija kuokolewa mimi nimeumbuka. Kwa hiyo liwali alipotaka sasa kusikiliza Injili, jamaa linapulizia manuizo yake, linatuma jamaa wanaongea, lijamaa na lenyewe linatuma roho ya kuacha. Ukiona kuna jambo lako linakwenda vizuri, alafu ghafla likafika mahali likaanza kuharibika, au usihangaike kwenda kuhangaika na watu kuwauliza mbona hili jambo langu umelisitisha. Lazima kuna adui wa msalaba yuko mahali anawatia roho ya kuacha. Lazima kuna adui yuko mahali ambako anasababisha waanze kukataa jambo ambalo walilikubali jana. Kwa hiyo tutakapokuwa tunampiga adui wa msalaba, tunatakiwa kushughulika na hii roho ya Baa Yesu. Lazima tushughulike na hiyo roho. Kwa nini? Kwa sababu unamwona mtu alikuwa anakuja ibadani vizuri, ghafla tu ameacha. Usiwaze ya kwamba aliacha tu. Naongea na watendakazi. Ukiona mtu alikuwa anakuja ibadani vizuri, ghafla ameacha kuja, usiwaze ya kwamba siku hizi amekata tamaa, ameacha. Kuna Baa Yesu, kuna Elima ambayo yuko mahali anayetuma roho ya kuacha, ambayo ikimuingia mtu utakuta mwanamke anaamua, hii ndoa imenishinda mimi, mwanaume gani huyu, mimi naondoka zangu narudi kwetu. Wewe mama wa miaka 59 unarudi kwenu wapi? Kwenu ni hapo kwa mumeo. Ukiingiwa na Elima ndio unaanza kuwaza eti urudi kwenu. Unaona kijana tu alikuwa anafanya kazi zake vizuri, anaingiwa tu na roho, mimi hii kazi imenichosha, ninaacha. Unaacha hiyo kazi. Je, unayo nyingine? Hana. Nini? Nimeamua tu kuacha. Alafu baada ya siku mbili yuko mtaani, Pastor Saganda, hebu nisaidie buku hapo tumshinde yule muovu. Lakini nini? Aliingiwa na roho ya kuacha. Unaona bosi wako walishaandika barua kila kitu, upandishwe cheo, ghafla tu unasikia ile barua sitisha kwanza. Unajiuliza kitu gani kimetokea? Elima mchawi yuko hapo, adui wa msalaba yuko hapo. Unaona biashara, umepata kabisa wazo la kuanza biashara, umepata na mtaji. Ukipata tu kamtaji, wazo lile linabadilika, unaanza kuwaza vitu vingine. Ujue kuna adui wa msalaba ameingia pale. Leo ni siku ya kumpiga adui wa msalaba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo huyu jamaa ameita yeye mwenyewe, hakuwa amelazimishwa. Amesema njoni mnihubirie neno la Mungu. Alivyokuja ghafla wanaanza kushangaa, jamaa ametuita lakini ghafla hataki kutusikiliza. Kitu gani kinatokea? Ndio wakagundua yupo Elima anaachilia roho ya kuacha, anaachilia roho ya kuacha huduma, Anaachilia roho ya kuacha ndoa, anaachilia roho ya kuacha biashara, anaachilia roho ya kuacha, anaachilia roho ya kuacha. Kumbe ukiona mtu ameacha usimlaumu. Haleluya. Unashangaa mwanaume ameamka tu asubuhi, hii ndoa na acha. Wewe baba una Elima mcharudi. Kwa nini? Kwa sababu ni roho tu. Roho tu. Unaona mtu aliyekuwa anafanya vizuri tu kazi ya Mungu, baadaye anaanza kutoa visingizio. Oh, mimi Allen simuelewi siku hizi. Oh, mimi sijui RP amenifanyaje. Oh, mimi AP ametiliwa roho ya kuacha. Elima mchawi. Elima mchawi. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usipopiga roho ya kuacha utaacha kila kitu. Mwambie tena, usipoiang'oa roho ya kuacha. Mwambie tena, usipoing'oa roho ya Elima, usipoing'oa roho ya Baa Yesu, utaacha kila kitu. Haleluya. Mwambie tena, usipong'oa roho ya mchawi, nataka kuacha tu, nataka kuacha tu. Kumbe kuna adui wa msalaba ameingia hapo. Kwa hiyo vita ilivyohama kutoka mbinguni ikahamia duniani. Na duniani kuna ambao wamegawiwa majukumu sasa. Wengine wajifanya watumishi wa Mungu lakini adui za msalaba. Unajuaje? Unasikiliza mtu anahubiri mpaka unashangaa, hivi hii alikuwa anahubiria watu au alikuwa anajisemesha tu? Lakini ukiangalia madhabahu nzuri ina msalaba. Adui wa msalaba ameweka msalaba ili aweze kuharibu vizuri msalaba. Na ukionekana unahubiri kabisa neno la Mungu, siku hizi watu hawaji kwako sana. Yaani kwenye makanisa ambayo yani kufunga funga hivi na kuombaomba hivi na kuhubiri neno ili kavukavu hivi, hamna kisaidizi, hawaji kwako, hawaji. Kwa nini? Kuna maadui wa msalaba ambao wamekaa mahala. Na nisiende huko, mimi nataka kuongea habari za Elima, ingawa sasa Roho Mtakatifu yani ananivuta tu huko. Wale wa Roho Mtakatifu, wale wa madhabahuni utashughulika nao wenyewe. Niache mimi nishughulike na Elima. Elima, nishughulike na Elima. Nishughulike na yule mchawi. Yes, nishughulike na mchawi. Nishughulike mimi na adui wa kanisa aliyeko nje. Kwa sababu wale wa ndani yeye Mungu atashughulika nao. Wale waliotumia jina lake atashughulika nao. Ukimwona yeyote yule anatetewa sana, ujue huyo sio Mungu. Ukiona watu wako tayari kuchukua panga wamkate mtu kwa sababu amekataa Mungu wao, ujue huyo sio Mungu, kwa sababu Mungu huwa anajitetea mwenyewe. Ndiyo maana siku moja Gideoni akachukua Ashera, akamchukua ng'ombe aliyetakiwa kutolewa kwenye madhabahu ya Baali, akamtoa kwenye madhabahu ya Mungu Yehova. Walivyoamka asubuhi wakauliza, ni nani aliyevunja madhabahu ya Baali? Wakaambiwa haikosi ni Gideoni. Walivyokwenda kwa baba yake wakamwambia, mlete mwanao tumuue kwa sababu amevunja madhabahu ya Mungu. Akawaambia, kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe kwa sababu kuna mtu amevunja madhabahu yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa ana namna ya kujitetea mwenyewe. Siku moja Wafilisti wakateka sanduku la agano. Wakasema kwa sababu Dagoni ni Mungu na hili sanduku la agano wanasema na lenyewe lina Mungu, tuiweke pamoja kwenye nyumba ya miungu. Wakaiweka pamoja. Asubuhi walivyoamka wale watu wakakuta lidagoni limesujudu. Wakaamua kumsimamisha. Walivyomsimamisha wakatoka kurudi tena, lidagoni limeanguka Limevunjika vipande vipande. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu huwa hachanganywi na miungu mingine. Na kama ukitaka kumchanganya na miungu mingine, hiyo miungu mingine itavunjika vipande vipande. Dagoni hawezi kukaa pamoja na Mungu Yehova. Ndio maana kama kuna mtu analitumia jina la Mungu kiuongo uongo na huku ni Baali, mwache aendelee kutumia, atakutana na Mungu na hukumu yake juu kwa juu. Mimi nataka niongelee adui wa msalaba, yule ambaye yuko nje pale, ambaye akikuona unaomba anashangaa unalia nini, akikuona unaomba anafanya kila linalowezekana ili usiombe. Ni mtu mchawi tu, ni mtu ambaye ana pepo tu, ni mtu ambaye amelaaniwa sana, ambaye anaweza akayaita maombi ya watakatifu ya kwamba ni kelele. Ukiona mtu anafanya hivyo, ujue huyo mtu amelogwa sana, au la sivyo shetani tu wali na maharage, anasema kanisa linapiga kelele. Ujue huyo mtu ni Elima mchawi. Na hatuwezi kupepesa macho wala hatuwezi kunyamaza ya kwamba maombi yangu mimi ambayo yanaponya wagonjwa, maombi yangu mimi ambayo tunaomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, maombi yangu mimi ambayo yanawapa watu watoto, maombi yangu mimi yanayowaletea watu afya kutoka mbinguni, maombi yangu mimi yaliyofungulia watu milango ya biashara, maombi ya watoto wa nyumba hii ambayo yamewasaidia wengine walikuwa wamekataliwa wamekubalika, maombi ya watoto wa nyumba hii ambayo wengine yamewavuta wake zao kutoka mbali kuwaleta, wameoana leo ni familia. Maombi ya nyumba hii watu wameomba wanapata biashara, watu ambao walikuwa wamekataliwa wanarudi kwenye familia zao, wanawake ndoa zilikuwa zimevunjika, saa hizi ndoa zao zimerudi. Alafu mtu mmoja unasema maombi hayo ni kelele. Utakuwa una pepo, wewe ni shetani, umetumwa kutoka kuzimu na hatuwezi kukunyamazia. Hakuna mtu yoyote wa Mungu aliyejaa Roho Mtakatifu atakayekubaliana na jambo hilo. Hakuna, hakuna, hakuna. Na hakuna Mungu ambaye atakunyamazia. Hakuna. Mungu ninayemjua hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Na sisi ule mchezo ya kwamba tunamwachia Mungu tulishaachana nayo. Kuna maandiko zaidi ya 300 ambayo Mungu anaonyesha ya kwamba atapigana na adui zetu. Kuna maandiko mengi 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 zaidi ya 360 yanayoniambia nisiogope. Andiko moja kwa kila siku. Kwa hiyo sisi hatuogopi mtu, hatuogopi mtu. Kama kuna yeyote ambaye anafikiria anataka kugeuka adui wa msalaba, tutamshughulikia sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikikupiga, Mungu amekupiga. Nikikusemesha, Mungu amekusemesha. Nikikulaani, Mungu amekulaani. Na nikikubariki vile vile, Mungu amekubariki. Hakuna siku utaamka asubuhi ukaamua naenda kumtafuta Mungu alafu ukasikia sauti, mwanangu, mimi Mungu niko hapa. Ukisikia sauti hiyo, ujue kuna aliyejigeuza kuwa Mungu. Mwambie mwenzako adui wa msalaba. Mwambie tena adui wa msalaba. Mwambie tena adui wa msalaba. Ukiwa unamgusa mtu wa Mungu, ujue umeugusa msalaba. Kwa sababu kila mtu aliyeko hapa, uko hapa kwa sababu umenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasimama kushindana na wewe, anashindana na thamani ya damu ya Yesu iliyolipwa kwenye msalaba wa Calvary. Mtu yoyote aliyeko hapa ambao umempokea Yesu, umefanyika kuwa mwana wa Mungu, Kwa hiyo yoyote anayeshindana na wewe anashindana na mwana wa Mungu ambaye Mungu anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Mungu anasema wewe ni mboni ya jicho langu. Je, mtu ananyooshaje kidole kuigusa mboni ya jicho la Mungu? Sasa tusipojua kama kanisa, tusipojua jambo hili kama wana wa Mungu, kila mtu atainuka, ataanza kukwambia nyamaza, jipe moyo, jifanye hivi. Hakuna kunyamaza, hakuna kujipa moyo. Tutamlilia Mungu mpaka kila mtu atakapokuwa amepokea kile anachokihitaji. Na kama kuna mtu ambaye unawaza ya kwamba tutanyamaza, wewe unajidanganya. Kwa maana akina Sauli wakaambiwa msihubiri tena injili kwa jina hili. Wakawaambia wale waliowachapa viboko, wameshawachapa ndio, wakawaambia chagueni ninyi wenyewe kama tutawatii ninyi au tutamtii Mungu. Kwa sababu ni rahisi kwa adui wa msalaba kukupa ka option fulani kadhaifu ya kwamba waacheni waende zao, ila muwaonye sana wasizungumze tena kwa jina hili. Lakini ni wapi ulishawahi kuona injili ya ukweli imehubiriwa alafu watu wakaanza kufurahi tu? Akina Petro wametoa pepo wakachapwa viboko, na watu wanasema hawa watu wanachafua mji wetu. Ya kwamba ukihubiri injili kulingana na dunia ilivyo saa hizi, ukitoa pepo eti unachafua mji. Ukihubiri injili iko safi unachafua mji. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao ni adui wa msalaba na wenyewe wako ndani ya kanisa. Adui wa msalaba ambao na wenyewe wako ndani ya kanisa, lakini kuna matumbo yao wanayatumikia, hawamtumikii Kristo. Kwa wakikuona wanahubiri injili wanawaza tummalize vipi? Hautammaliza mtu aliyetumwa kutoka mbinguni. Hautammaliza. Hautammaliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama uko sehemu, kama ni kazini, kwenye biashara, kwenye familia, mahala popote ulipo, wewe ni mtu wa Mungu, ujue jambo moja tu, ya kwamba mimi ni mbia kwenye ufalme wa Mungu, hakuna mtu wa kunitikisa. Na kama akiinuka mtu akikusemesha, unamlebo kama adui wa msalaba. Ukiisha kumlebo adui wa msalaba, unamshughulikia kama Elima mchawi. Unamfanyaje? Ngoja nikuonyeshe. Mwambie mwenzako usimchekee adui wa msalaba. Mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote. Ya kwamba kumbe ukimwona anakupinga amejaa hila, ana uovu ndani. Hakuna mtu ambaye hana hila, hakuna mtu ambaye hajajaa uovu atakayekuwa analipinga neno la Mungu. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu wa namna hiyo. Ukimwona anakupinga sana, ujue ana hila, amejaa uovu, anataka kupitisha uovu wake, alafu wewe ndio kizuizi. Ukiona kazini mahali mtu anakupinga sana, ana hila huyo, kuna kajambo anataka kukapitisha, alafu wewe umesimama pale kama golikipa, akijaribu kupita anashindwa. Kwa hiyo anakupigia mizengwe, anakutafutia sababu. Hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa nyumbani, hawatafanikiwa kazini, hawatafanikiwa kanisani, hawatafanikiwa mtaani, hawatafanikiwa leo, Hawatafanikiwa kesho, hawatafanikiwa kesho kutwa, hawatafanikiwa milele, na watatuona tukiwa tunasonga mbele, kwa kuwa Mungu amesema amtegemeaye Mungu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo wale ambao wamejaa hila, ambao wanatarajia tuharibikiwe, watatuona tukiwa tunastawi, watatuona tukiwa tunafanikiwa, watatuona tukiwa tunainuliwa, watatuona tukiwa tunasonga mbele. Hatutarudi nyuma kwa jina la Yesu. Bali wao kwa sababu ni adui wa msalaba, Mungu atakutana nao kwenye anga lao. Na nikisema Mungu ninamaanisha nikiwaambia neno langu leo litawafuata popote walipo. Na leo ni siku, hebu mwambie mwenzako, leo ni siku ya kuwatumia adui wa msalaba neno litakalo wakimbiza. Unawakimbiza kwa sababu mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Mbinguni kwa Bwana kule lila Dodoma, Dodoma kwetu sisi hapa. Dodoma ni sisi, yani Dodoma. Ukiona Dodoma jambo lolote linaharibika Dodoma hapa, ni kwa sababu yako, hujachukua hatua kama mtu wa Mungu. Ukiona jambo linaharibika kazini kwako, ni kwa sababu hujachukua hatua pale kazini kama mtu wa Mungu. Otherwise mbingu ni mbingu za Bwana. Kama usipomwambia Bwana ya kwamba ili ni gumu fanya, hatafanya, lakini mengi unayaweza. Haleluya. Akasema mstari wa 10, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Ya kwamba kuna mtu yeye akikaa kazi yake ni kupotosha tu, kupotosha mambo. Ukisema hivi anakwenda kusema hivi, ukifanya hivi huyu amefanya hivi. Sisi kwenye uongozi tunaitaga watoto washtaki. Wakati mwingine kuna watu unaweza ukaishi nao washtaki, yani hakuna jambo lolote utakalolifanya duniani ambalo ni la haki, la kimungu, likamfurahisha kila mtu. Kwa maana wale tunaowaombea waokoke, kuna mwingine yuko nje anawaloga. Wale ambao tunaomba Mungu awainue, kuna mwingine ameweka mtego wake pale kama chuma ulete, anawasubiria wakipata yeye achukue. Alafu unawaza huyo atakwenda tu kukusifia, jamani tunafurahi mtaani kwetu kuna kanisa. Hapana jambo hilo. Na kanisa alijawahi kuishi kwa raha. By the way, tukiwa na vita ndio waga tunakuwa wazuri. Simaanishi sasa Mungu atuletee vita, ni kwamba kila vita inayokuja ujue ni saizi yako. Saizi yako. Haleluya. Kwa hiyo adui yote akiinuka, ukishamwona tu ameinuka, ujue huyo ni saizi yako, unamweza. Na silaha zenyewe tayari tunazo. Tulishaambiwa vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila za yule adui. Kwa maana ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita katika jinsi kwa jinsi ya mwili. Kwa maana silaha zangu mimi zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, zikiangusha kila fikra na kila mawazo. Kumbe mtu mwingine anaweza akaja akaleta kama wazo, akapeleka sehemu kama wazo. Jamani, nafikiri tungefanya hivi na hivi ingekuwa vizuri. Wazo la kishetani kabisa. Anapeleka kwa bosi wako kama wazo. Bosi, nafikiri ungebadilisha, ungefanya reshuffle fulani kwenye hii department yetu, watu wengine wamekaa sana. Kumbe ndani kuna adui wa msalaba ambaye anakulenga. Unashangaa tu reshuffle inafanyika, unapelekwa sehemu hata hakueleweki. Unawaza kitu gani hiki? Adui wa msalaba. Sababu wakiwa wanatoa mawazo adui hawa ni kana kwamba yani wazo hilo ni zuri, na anayelisikia anawaza umeshauri vema. Hakuna kushauri vema. Hilo wazo ni la kishetani, linatakiwa lipingwe, linatakiwa livunjwe, linatakiwa liharibiwe na lisiruhusiwe kuvaa mwili.
Kwenye biashara unaona tu mtu ulikuwa unaendelea vizuri, unaendelea vizuri, anakuja mtu anakuambia, mimi unajua nina maono, ninaomba tushirikiane, alafu tutafanya hivi na hivi. Ukisikia plani yake hiyo nzuri, lakini ungana naye uone wakala wa kuzimu ametumwa kwa ajili ya kukuharibia. Ukienda naye mwezi mmoja hauishi, ulishafilisika, hauna chochote. Tunakuuliza tu, mpendwa, biashara inaendeleaje? Baba, acha tu, kilichonipata Mungu tu anajua. Sio Mungu anajua, wewe unajua na kuzimu inajua. Ulikutana na adui wa msalaba. Na hakuna maneno mazuri ya kuwasemesha adui wa msalaba. Nataka nisikie kelele za mtu ambaye yuko tayari kumpiga adui wa msalaba leo. Kwa tunapokwenda kumaliza hii robo ya tatu ya mwaka, ni lazima tuingie kwenye robo ya mwisho kule tukiwa tumemchakaza adui wa msalaba kwenye eneo lolote la maisha. Tumeitwa, kuna mahala ambako tunaenda, kuna vitu ambavyo watu wameviacha, alafu leo unawaza ya kwamba nimharibie. Hapana, no, no, usikubali, usikubali. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 32. Ikawa baada ya mambo hayo, nasoma kuanzia mstari wa kwanza, na uaminifu huo Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya marago juu ya miji yenye maboma, akadhania kwamba ataipata iwe yake. Ya kwamba huu ni mji wa Yuda, una wafalme wake, una viongozi wake, watumishi wa Mungu wamo mle ndani. Anakuja mtu mmoja anaitwa Senakeribu kutoka Ashuru, anaingia mle, anaweka kituo pale, anawaza nataka nichukue mji huu. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemichemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemichemi zote na kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi? Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza nguvu ya Milo katika mji wa Daudi, akafanya silaha na ngao tele, akaweka maakida wa vita juu ya watu, akawakusanya kwake uwandani penye lango la mji, akawafurahisha mioyo akisema, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko yeye, kuliko aliye pamoja naye. Kwa hiyo mfalme Hezekia akaona watu wanakuja, akaamua kufanya kila kinachotakiwa kufanyika na binadamu. Amen. Akajenga maboma, akajaribu kuzuia maji, akafanya kila kinachotakiwa kufanyika na mwanadamu. Hebu mwambie mwenzako, kila unachotakiwa kufanya wewe kifanye kwa uaminifu. Haleluya. Akawatia watu moyo, anawaambia sisi tunaye mmoja ambaye ni mkuu kuliko wale alionao. Ya kwamba pamoja na askari aliyokuwa nao Hezekia, pamoja na silaha alizokuwa amezitengeneza, bado alikuwa amejibakizia silaha moja ambayo ni kubwa kuliko zote, ambayo hakuitaja, lakini anasema yule tuliye naye ni mkuu kuliko walionaye yeye. Lakini hawa ni watu wamevamia, hawa ni watu ambao wameingia kwenye uzao mtakatifu, watu wa Yuda wameingia kwenye mji wa Yerusalemu, mji wa Mungu, wameingia sehemu ambayo kuna hekalu takatifu. Lengo lao ni kuharibu.
Anaendelea anasema, mstari wa 8, kwake upo mkono wa mwili. Haleluya. Kumbe huwa kuna watu ambao wanatumia mikono yao ya mwili, wanatumia miguu yao vibaya, wanatumia midomo yao vibaya, wanatumia mikono yao vibaya. Au tutawaonyesha kwa namna ya rohoni ya kwamba wamekosea, tutainyamazisha vinywa vyao, tutaikausha mikono yao na miguu yao kwa jina la Yesu. Anasema kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia, kutupigania mapigano yetu. Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda, ya kwamba kumbe hata kumtegemea Mungu ni lazima upate mtu anayemjua huyo Mungu akwambie ya kwamba kwetu kuna Mungu. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba sisi tuna Mungu. Adui yoyote atakayeinuka kinyume chetu, adui atakayeinuka kinyume chako, aidha kwa maneno au kwa matendo yake, hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Watu wakayaamini maneno ya Hezekia, wakaanza kujua ya kwamba kumbe hatuko peke yetu. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba hauko peke yako. Nyuma yako kuna jeshi kubwa la mbinguni. Wao wana mkono wa mtu, wao wanatumia mikono ya mwili, wanatumia vinywa vyao vya kimwili. Sisi tuna kinywa cha Bwana ambacho kikisema hakuna anayeweza kubatilisha, ambayo kikitangaza jambo hilo lazima litatokea. Na mimi kwa kinywa cha Bwana ninawatangazia ya kwamba hawatatuweza. Watu kwao kuna mkono wa mwili, lakini sisi mkono wa Bwana ukinyooshwa, kila ambaye mkono huo unanyooshwa juu yake ata. Sitaki kuwatangazia hukumu mapema, sitaki kuwatangazia hukumu mapema, lakini leo ni siku ya kuvaa. Yani ukiwa unaomba unasema kwa jina la Yesu ninavaa kinywa, kinywa chenye mamlaka, kinywa chenye uweza, kinywa chenye kunena mambo yakatokea katika jina la Yesu. Kila adui ambaye amenyosha mkono wake wa mwili, ninaunyausha mkono huo, alafu utaona matokeo yake. Kwa nini? Kwao kuna mkono wa mwili, sisi tunaye Bwana wa majeshi. Kwao kuna mkono wa mwili, sisi tuna Mungu asiyeshindwa. Kwao kuna mkono wa mwili, sisi tunaye Mungu, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwao kuna mkono wa mwili, sisi tunaye Bwana wa majeshi. Kwao kuna jeshi la kimwili, kuna jeshi lao la kichawi, kuna jeshi lao la kila aina, lakini sisi jeshi letu ni jeshi la mbinguni, ambako ndani mle kuna farasi wa moto, kuna mikuki ya moto, kuna magari ya moto. Ukishindana na sisi, ukishindana na sisi, sikushauri, sikushauri, sikushauri. Acha kabisa, acha kabisa. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usimshauri ashindane na wewe. Hawezi, hatashinda, hatashinda. Hakuna mtu yeyote alishawahi kusimama akashindana na Mungu na akashinda. Kama wanabisha wamuulize Goliati wa Gati. Kama wanabisha waulize Wafilisti. Kama wanabisha wakienda kuzimu watakutana na Dagoni, Mungu wa Wafilisti. Wamuulize Dagoni ulifanywaje. Kama wanabisha waulize Mungu wa Baali. Kama wanabisha waulize manabii wa Baali walifanywaje. Mtu mmoja tu akamwomba Mungu, moto ulivyoshuka chini, manabii wa Baali wakashikwa na kioro, wakaanza kutetemeka, wakaogopa. Alafu Elia akawakamata, akafyeka watu 450 kwa upanga wake. Wamuulize Ahabu, wamuulize Yezebeli mkewe Ahabu. Hakuna mtu alishawahi kusimama akashindana na Mungu akashinda wakati wote. Wamuulize Farao wa Misri, wamuulize.
Na kama wakikosa hao wote, wamuulize baba yao Ibilisi, yule joka wa zamani alivyotendwa kule mbinguni. Alichofanikiwa ni kukokota theluthi ya malaika akashuka nao chini, lakini alipokuja chini hapa akatukuta na sisi tumewekwa, na maandiko yapo ya kwamba nasi tukamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wetu, ambao hatukupenda maisha yetu hata kufa. Kwa hiyo hatashinda adui. Leo ninalo neno la ushuhuda ya kwamba adui hata kama akiinuka, wakisimama elfu wajapoanguka mkono wangu wa kuume, 10,000 mkono wa kulia, hata hivyo haitanikaribia mimi, tauni haitakaribia hemani mwako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Bwana akisema ndiyo, nani akatae? Ndiyo yake ni ndiyo. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akala ugali wake akafurahi, akaamua kuwafurahisha na wengine. Wanaofanyaga hivyo wanaenda kucheza mpira, wengine wanaenda kucheza michezo mbalimbali ya chess na nini na nini. Kama mimi ningekuwa nimekula ugali na kushiba, nisingekuja hapa nikakwambia kwamba Bwana wa majeshi anaweza. Nisingekaa kabisa nikaongea habari za wachawi, lakini wenyewe ninavyoongea wanajua, wanaisikia hii sauti, kwa sababu hii sauti inavuma kama ngurumo kwenye ulimwengu wa roho, na wanajua, wanajua, wanajua. Sisimami kumfurahisha mtu. Sikiliza kilichompata huyu jamaa. Anasema kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Kwa vita yetu sisi haipiganwi kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana nilishawahi kukushauri mama na mwanamke uliyeko hapa au kijana, jamaa akikutukana akakudharau sana, mwambie tutaonana baadaye. Alafu atakwambia utanifanya nini? Utamwambia tutajua baadaye nitakachokufanya. Alafu ukirudi nyumbani kwako unatafuta kakona fulani kwenye nyumba yako humo humo, alafu unaanza reka pata mashata yeko reka tayabo setelelele iriakashando reka masanto ikapashata yale kata. Alafu unamwambia ninaongea na wewe ewe adui wa msalaba, kwa sababu mtu anayekugusa wewe anaugusa msalaba. Unamlebo. Waswahili bana, wazee wa zamani walikuwa na hekima sana. Wakasema eti ukitaka kumuua nyau inabidi umpe jina baya. Mwizi huyo. Ukisema tu nyau huyo mwizi, watu wote wanaokota mawe wanampiga. Sasa na ulimwengu wa roho uko hivyo. Ukiona mtu amekusemesha unaigeuza tu vita yako. Unawaza huyu adui wa msalaba huyu. Yaani unaenda kujisemesha tu, huyu adui wa msalaba leo nitamkomesha. Nitamkomesha. Alafu ukifika nyumbani kwako uhitaji hata kuchukua kitabu cha maombi ya kushindana. Tafuta kakona fulani, kunja miguu yako, hapo unaanza kumwambia naongea na wewe adui wa msalaba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwanza ninakuondolea tumaini lako, yote unayoyategemea, uchawi wako ninaufunga. Sababu wengine si walishadanganywa tu na waganga ya kwamba eti uchawi utawasaidia. Nataka nikwambie uchawi haukumsaidia Elima. Elima yule mchawi, yaani yeye mwenyewe sio kwamba alienda kwa watu kupata uchawi. Yeye mwenyewe alikuwa mchawi. Yaani watu wanakuja kwake kupata uchawi kwa sababu ni mchawi. Alafu jamaa lichawi, alafu marafiki zake viongozi. Yaani lichawi la mjini, alafu rafiki yake mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kamishna wa TRA, kamishna wa uhamiaji, yaani ndio rafiki zake. Mganga mkuu wa mkoa, yani ndio marafiki zake wamemzunguka, alafu lichawi. Alafu unawaza wewe mtu wa Mungu unafanya kazi kwenye hiyo ofisi utafanikiwa.
Hautafanikiwa mpaka utakapomtambua huyo adui wa msalaba, rafiki wa bosi wako. Ukimpiga yule, ukimlipua yule, unainuka unatoka hapo. Yaani wewe ukikaa ofisini pale, bosi yule rafiki yako amekuja, rafiki wa bosi, Elima, lichawi, adui wa msalaba. Siku moja tukiwa kule Dar es Salaam, akaja mtu mmoja kanisani, anasema, ninyi napiga sana kelele, habari zenu zimefika Ikulu. Nikawaza kikanisa cha Gongo la Mboto ambacho kina watu 120, spika zenyewe za kukoroma kama hizi, kamefikaje Ikulu? Ndugu yangu, si rekodi. Au kuna mkono wa mwili, bali kwetu sisi tunaye Mungu, tunaye Bwana wa majeshi, tunaye Mungu ambaye anatushindia kila vita. Na usiogope wewe, kinachotakiwa ukimwona adui mpe tu jina adui wa msalaba. Ukishamleba adui wa msalaba, unamshughulikia kimsalaba msalaba, unamshughulikia kimungu Mungu, unamshughulikia jinsi anavyostahili. Ninampenda sana Daudi akiwa kijana mdogo, amekuja anawaangalia ndugu zake. Ukiwaangalia walokole wa pale hawana chochote, kila mtu anatukana tu kanisa anavyotaka, kila mtu anawatukana majeshi ya Bwana anavyotaka. Daudi akauliza, atapewa nini mtu atakayemuua huyu Mfilisti na kuiondoa hii aibu? Kumbe kanisa linapokuwa linaonewa, kanisa linapojaribu kutukanwa, kanisa linapojaribu kunyamazishwa, hiyo ni aibu mbele za Mungu. Ndio maana Daudi akasema, atapewa nini huyu atakayemuua Mfilisti huyu na kuiondoa hii aibu? Ni lazima tufike mahali aibu ya kanisa kudharauliwa iishe, watu wajue ya kwamba lile ni kanisa, achana nao. Na kama akiamua kushindana na kanisa, awe tayari kulipa gharama, awe tayari kuilipa gharama hiyo, kwa sababu Daudi anauliza atapewa nini atakayeiondoa aibu hii. Wakaenda kumwambia mfalme, kuna kijana kule anauliza atapewa nini. Hebu mwambie mwenzako usipigane vita isiyokuwa na faida. Sasa wale adui wa msalaba wenyewe huwa wanapigana vita yoyote tu. Sisi tukishaona vita ina interest ya ufalme, mimi nitapigana hiyo vita mpaka nione huyo adui mwisho wake. Lakini nakushauri na wewe, sisi ni partners wa Mungu. Sisi tunaubia na Mungu, tunaubia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jambo lolote linalotugusa sisi linamgusa Mungu moja kwa moja, na ni lazima tupiganie jambo hilo. Auliza atapewa nini? Jamaa akamwambia cha kwanza atapewa binti mfalme. Ukishapewa binti mfalme, kwani mahari tena ipo hapo? Mahari hamna. Ambiwa la pili, familia yake na yenyewe itaheshimiwa. Ina maana chakula, yani kuna matatizo fulani hivi. Ukishaoa kwa mfalme matatizo yameisha. Jamaa akasema, oh, okay. Twende tukakubaliane na mfalme kabisa. Wanawake nyinyi wadogo wadogo mnaweza mkawa mnadanganya danganya. Alipopelekwa kwa mfalme, mfalme akawaza toafa. Yaani akina Eliabu wameshindwa kupigana mpaka wanaletea katoto. Jamaa akamwambia mfalme, usio na wasiwasi, pamoja na udogo wangu nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu. Alipokuja simba na dubu, niliwachika, nikawachana, nikawachapa, nikatoa kondoo kinywani mwake. Mfalme akawaza okay. Alafu anasema, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa nitamfanya kama mmojawapo wa simba. Unajua ni muhimu kama mtu wa Mungu uwe na kakitu ulishawahi kumfanyiaga Mungu kakujivunia. Haleluya. Lazima uwe na kakitu ambako katakubeba wakati wa shida, wakati wa vita. Anasema mimi nina historia. Mfalme akamwambia okay, nikuvalishe mavazi ufanane na sisi.
Akamwambia sijawahi kuyajaribu, niache hivi hivi na staili yangu. Jamaa akaanza kuondoka, kaenda akaokota mawe. Usiige staili za watu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usiige staili za watu. Sisi tunayo ya kwetu. Yaani sisi tunayo ya kwetu, tunakuchomoa mzima mzima, alafu hakuna ushahidi. Amen. Amen. Hatuigi si staili ya Mungu. Baba wa mbinguni turehemu sisi wenye dhambi, sasa na saa ya kufa kwetu. What is that? Hiyo ni staili ya kwao. Sisi ya kwetu katika jina la Yesu. Ninakufuata popote ulipo, penye kambi yako. Ninakuchomoa mzima mzima. Staili yako. Jamaa akaenda akaokota mawe. Alipomwona anakuja yule Mfilisti akawaza katoto. Haleluya. Akawaza kama wengine. Hebu mwangalie mwenzako mwambie mimi sio kama wale. Mwangalie tena mwambie mimi sio kama wengine. Biblia inasema eti Mfilisti yule alipomwona dogo akaanza kumlaani kwa miungu yake. Pale ndipo alipokosea, ya kwamba unanilaani kwa miungu yako. Ukiona mtu yeyote, unajua uchawi ni umungu, si ndio? Yaani uchawi ni jambo la kiroho. Na watu wote wanaotegemea uchawi huwa wanaamini ya kwamba ule uchawi unazidi kila kitu. Lakini mimi nataka niwaambie kwa upole tu, kwa upole tu, kwa upole tu, ya kwamba hakuna uchawi wowote utakaofanya kazi juu yetu. Hakuna uchawi utakaofanya kazi juu yako, kwa sababu uchawi huo ndio uadui wa msalaba. Kwa hiyo ukishauita uchawi huo kama adui wa msalaba, unamshughulikia mchawi pamoja na uchawi wake kama adui wa msalaba. Daudi akamwambia, unanijia kwa fumo na panga, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Yaani I have a reason to come after you. Nina sababu ya kukujia. Jamaa akaanza kupiga hatua, anamfuata. Dalili ya kwamba mtu atakushinda ni ule ujasiri wa kutoka kuanza kukufuata. Kwa hiyo Mfilisti aliwaza, mimi nitoke, dogo atakimbia. Dogo badala ya kukimbia anamkimbilia Mfilisti. Hey. Mwangalie mwenzako mwambie usicheze kabisa na watu wa Mungu. Tutakufuata huko huko. Amen. Daudi alishatufundisha, ukiisha kuwa na mawe yako, adui unamfuata. Kama ulishawahi kusubiri akufikie, umefanya makosa makubwa. Listen, ukitaka kujua mtu, aidha kuna mapigano umebishana na mtu, ukitaka kujua huyo mtu ana uwezo, akianza kukwambia jaribu kuja nyumbani kwangu uone, ukija kwangu mimi nitakuchana vipande vipande, hana uwezo wowote. Ndio maana siku moja walikuwa wanapigana vita na Wafilisti. Daudi akawaambia wanajeshi wake, mkienda kule bondeni mtawaona maadui wako kwenye mlima. Adui wale wakiwaambia njooni huku muone, msiwaogope, pandeni. Lakini wakikwambia subiri tunakuja kukufuata, ondokeni, kimbieni. Kwa nini? Nguvu ya adui inapimwa kwa jinsi anavyochukua action. Kwa hiyo adui yoyote yule ambaye unaweza kumpiga, usimsubiri aje. Wakati mwingine akikwambia nakuja huko na ukaona anaanza kuja, bora ukakimbia, ukajificha kwanza, ukaona je atakuja kweli au maneno tu. Lakini akikwambia sogea uone, mfuate, mfuate kabisa, yani hata kama ni ngumi hakuwezi. Lakini sisi kiroho hatusubiri utuambie uje. Sisi yani tukianza tu tumeshakufuata. Majeshi majeshi. Sisi yani tukianza tu tumeshakufuata. Yani kabla hujashtuka sisi tuko hapo. Hiyo usikubali. Hebu sema pamoja na mimi, sikubali mtu yoyote anionee. Yeyote atakayenionea Huyo ni adui wa msalaba. Sema sikubali kanisa lionewe, kwa sababu atakayelionea huyo ni adui wa msalaba. Nikusomee tena andiko moja alafu nimalize. Amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Namalizia kusoma pale nilipokuwa nasoma Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 9. Na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu. Naye alikuwa hapo mbele ya Lakishi na uwezo wake wote pamoja naye, kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuwako Yerusalemu, kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Yaani jamaa ana kiburi kiasi kwamba anawaambia watu eti mbona hamji kupigana? Sisi tushavamia mji, mbona hamji kupigana na sisi? Mnasubiria nini? Anawaambia siye Hezekia anayewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru. Si yeye Hezekia huyo aliyeondoka mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja na juu yake mtafukiza uvumba? Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tuliowafanyia watu wote wa nchi? Ina maana hawa jamaa kuna watu wengine walikuwa wamewapiga, kuna watu wengine walikuwa wamewaua, kuna watu wengine walikuwa wamewaharibu. Kwa hiyo na wenyewe wanategemea hiyo historia yao. Tena huyu jamaa anasema mimi na baba yangu tuliyapiga mataifa mengine. Mimi nataka tu leo wajue kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili ya kwamba sisi sio kama mataifa mengine walioyashinda. Haleluya. Hebu sema mimi sio kama wengine waliowashinda. Sema tena, mimi sio kama wengine waliowaonea. Sema mimi sio kama wengine waliowaangamiza, kwa jina la Yesu. Anasema, je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu, hata Mungu wenu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu? Hii ni dharau ya hali ya juu, dharau ya kupita kiasi. Ni dharau kubwa sana ya mtu asiyemjua Mungu wako akaanza kujitapa, akaanza kujidai kwa sababu tu alimshinda fulani, alimshinda fulani, akamshinda na fulani. Wewe sio kama wale wengine na mimi sio kama wale wengine. Kama aliwashinda wengine, ameshawashinda wale, abaki na historia hiyo imsaidie kwenye mambo mengine. Asiwaze ya kwamba kila Mungu ni Mungu kama yule aliyemwangamiza jana. Aliwapata wengine akawaangamiza, lakini wewe hata kuangamiza kwa jina la Yesu. Hata kuangamiza kwa jina la Yesu. Anaendelea, kwa sababu watu ambao wanategemea uchawi huwa wanajidai sana, maneno mengi kweli. Leo tutawanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Anasema eti basi sasa asiwadanganye Hezekia, wala asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini. Yaani usimwamini mtu wa Mungu. Usimwamini mtu ambaye anakuambia Mungu anaweza. Usimwamini mtu ambaye anakuambia Mungu atakupigania. Anawaambia eti msimwamini Hezekia, asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini, kwa kuwa hapana Mungu. Lakini Mungu hiyo ameiandika kwa herufi ndogo. Hapana Mungu wa taifa lolote wala ufalme wowote aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu au na mkono wa baba zangu. Sembuse Mungu wenu atawaokoaje ninyi na mkono wangu? Na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu na juu ya Hezekia mtumishi wake. Aha. Kumbe mtu akiongea kinyume na mtumishi wa Mungu, anaongea kinyume na Mungu wake.
Akiongea kinyume na Mungu, anaongea kinyume na hao watu wanaomwabudu Mungu huyo. Kwa hiyo ina maana mtu anaposema ya kwamba ninyi kama kanisa mmekosea, wanasema Mungu umekosea kuwaweka hao watu hapo. Anaposema ya kwamba ninyi watu hamna utaratibu, wanamwambia Mungu, Mungu hauna utaratibu. Wanaposema ya kwamba hao watu tuwapige, wanamwambia Mungu tutakupiga Mungu. Jambo ambalo Mungu hajawahi kulinyamazia. Haleluya. Anasema eti na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu na mtumishi na juu ya Hezekia mtumishi wake. Tena akaandika waraka, yani hakuishia hapo. Huyu alikuwa anataka kabisa kupigwa. Tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hatawaokoa watu wake na mkono wangu. Wakawalilia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi watu wa Yerusalemu waliokuwako ukutani, ili kuwaogofisha, kuwafadhaisha na wapate kuutoa mji. Kwa kumbe adui anapojidai anataka akufanye uwe dhaifu. Ukiwa dhaifu kwenye roho, yeye anapata nguvu juu yako, anaanza kukutesa. Anataka uogope. Ukiisha kuogopa, yeye anapata nguvu, anaanza kuchukua mali zako, anachukua watoto wako, anachukua kazi yako, anachukua biashara, anachukua fedha yako, anachukua ndoa, anachukua kila kitu. Kwa hiyo adui ukimwona anasema, ujue lengo lake ni kufanya muwe dhaifu. Kwa hiyo unapomwona adui anapiga kelele, mara anaongea na huyu, anaongea na yule, anaongea na yule, ni kwa sababu anataka kanisa tuache kuomba ili tuwe dhaifu. Hautafanikiwa katika jambo hilo kwa jina la Yesu. Hatafanikiwa kwenye hilo kwa jina la Yesu, kwa sababu wanajua ukiacha kukesha umekuwa dhaifu, umekufa wewe. Ukiacha kuomba umekuwa dhaifu, atakufanya vyovyote unavyotaka. Ukiacha kuomba utakuwa dhaifu, atachukua watoto wako misukule. Atakuwa anajua ukiacha kuomba utakuwa dhaifu na neno la Mungu halitakuwepo. Na sisi hatuwezi tukakubali. Nguvu ya mtu wa Mungu ipo kwenye maombi, ipo kwenye kumlilia Mungu, ipo kwenye kumlingana Mungu. Na sisi hatuwezi kuacha jambo hilo, hata kama kuna mtu ambaye angependa sana tuache, hata kama kuna mtu angetumia nguvu ili tuache, hatuwezi kuacha jambo hilo, kwa maana ukiacha umekuwa mfu. Haleluya. Sisi kama watu wa Mungu tunapata nguvu kwenye maombi, tunapata nguvu kwenye kufunga, tunapata nguvu kwenye kukesha. Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja. Standard ya Yesu ilikuwa kila siku uombe angalau usiku hata saa moja. Na jinsi ya kuomba, sisi tunaomba kulingana na jinsi tunavyojisikia. Kama Mungu wetu anataka tuombe kwa sauti, tutaomba kwa sauti. Na sisi pia huwa tuna maombi ya kimya kimya, lakini tunapokutana mahala pamoja hatuwezi tukakaa kimya, hatuwezi tukaomba kana kwamba tumefiwa. Siku moja wakamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako hawafungi? Akasema, watafungaje na bwana harusi yupo? Bwana harusi siku akiondoka watafunga. Yesu hayuko hapa pamoja na sisi. Kwa hiyo ni lazima tuombe, tumlingane. Na akasema, mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu, hilo atalifanya, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Kwa hiyo na sisi tunatimiza andiko. Hatuwezi kupangiwa wakati wa kuomba, hatuwezi kupangiwa saa ya kuomba, hauwezi kutupangia tuombe jioni, tuombe asubuhi au tuombe usiku. Kwa nini? Kwa sababu chagueni ninyi, tuwatii ninyi au tumtii Mungu. By the way, kanisa linavyotishwa sana ndio wage linaongezeka. Haleluya. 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 Jamaa anawatisha, anasema hamwezi. Kumbe lengo anataka kuwadhoofisha ili achukue mji. Hatachukua mtu mji hapa kwa jina la Yesu. Maadamu sisi tupo, mji huu tumepewa na Bwana, utakuwa chini yetu, Wachawi watafute miji mingine ambako hawaombi, hawakeshi. Na watoto wetu hamtawachukua misukule, katafuteni misukule sehemu nyingine ambako hawaombi, hawakeshi, hawamtafuti Mungu, hawana Mungu. Lakini wakwetu achana nao. Kanisa letu achana nalo. Kazi zetu achana nazo. Biashara zetu achana nazo. Ndoa zetu achana nazo. Watoto wetu achana nao. Huduma zetu achana nazo. Namna yetu ya kuomba, namna ya kuhubiri, wewe achana nayo. Kawatafute wengine uwadhoofishe. Wewe tumekushtukia. Ambaye anasema eti alikuwa anawaogofisha, anawatisha, anawafanya waogope. Alafu wakishaogopa wanadhoofika, wakidhoofika wanafanyiwa vyovyote wanavyotaka. Hujatupata bado. Hebu mwambie mtu mmoja, sema haujanipata bado. Mtu mmoja sema kwa sauti, haujanipata bado. Kumbe adui ana lengo hilo, anakutia hofu. Ile hofu inadhoofisha, na hofu yenyewe inaanza kama maneno kidogo kidogo tu, yanatuma maneno mengi mengi, anatuma maneno, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, yule amesema hivi, huyu amesema hivi. Baadaye yale maneno yakiwa mengi yanaanza kukuingia ndani, unaanza kupata hofu. Kama mtumishi wa Mungu, ninakataa kupata hofu, nakataa hofu yao, naikataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa, nakataa hofu, nakataa hofu yao, nakataa hofu ya mauti, nakataa hofu ya magonjwa, nakataa hofu ya kuharibikiwa, nakataa hofu ya kufilisika, nakataa kwa jina la Yesu. Tuma maneno, halafu mkipata hofu mnadhoofika. Baadaye wanakuwa wanachezea kanisa wanavyotaka, wanachezea watoto wako wanavyotaka, wanachezea ndoa yako wanavyotaka, wanachezea kazi yako wanavyotaka. Sema sio mimi kwa jina la Yesu. Wakamnenea Mungu wa Yerusalemu kana kwamba kuitaja miungu ya mataifa wa nchi iliyo kazi ya mikono ya watu. Na kwa ajili ya hayo Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba, wakalia hata mbinguni. Naye Bwana akatuma malaika. Hebu sema Bwana akatuma malaika. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida na matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenyewe haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake wenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mkononi mwa wote akawaongoza pande zote. Bwana anapopigana vita ni tofauti na binadamu. Huwa wakati mwingine unapoivaa vita unataka kupigana kimwili mwili, hautafanikiwa sana. Isaya pamoja na Hezekia wakakaa, wakamwambia Mungu, umesikia maneno ya Senakeribu? Siku hiyo usiku mmoja malaika mmoja ameshuka kwenye kambi ya Senakeribu. Baada ya maneno na majivuno yote, jamaa malaika yule mmoja alivyoshuka amepiga watu 180,000. Na alivyokuwa anapiga anachagua mashujaa wakapigwa kwanza, kapiga majemedari, commanding officers, akawapiga wakuu wa majeshi, akawapiga mpaka akabaki Senakeribu peke yake. Senakeribu na yeye akakimbilia kwa Mungu wake, akakimbilia kwa mchawi wake. Alipokimbilia kwa mchawi wake, watoto wake aliowazaa ndio waliomuua akiwa mbele ya Mungu wake, akiwa kwenye uchawi wake. Na mimi mchana wa leo nataka niwatie changamoto ya kwamba wale wote ambao wanashindana na Mungu mchana wa leo wajue kabisa Mungu wa mbinguni amewasikia, na kuna vita ambayo imekwisha kuanza kwenye ulimwengu wa roho, ambao hawatabaki hata mmoja. Hawatabaki majemedari wao, hawatabaki wanaowategemea, hawatabaki waliowakimbilia, hawatabaki hata mmoja.
ili waweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu asiyechezewa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliposhuka akamwachia malaika wake akaanza kuwapiga. Anajua kiburi chako kinatokana na wakuu wa majeshi, akawapiga wakuu wa majeshi wote. Kiburi chako kinatokana na wale wenye nyota, akawapiga wenye nyota, akapiga maakida, amepiga viongozi wote, akabaki Senakeribu peke yake. Baadaye akamwambia, wewe wala sihangaiki na wewe, rudi kwa miungu yako. Wao wanategemea uchawi wao, kwao kuna mkono wa mwili, kwetu sisi kuna Mungu wa majeshi, Mungu asiyeshindwa, Mungu ambaye hakawii wala achelewi, Mungu ambaye hawezi kuwahi, Mungu ambaye wakati ukiwa unajidai anajifanya ya kwamba hajasikia, lakini watu wa Mungu wakimlilia, watu wa Mungu watakapoliitia jina la Bwana wakasema kuna adui wa msalaba ameinuka hapa, wale adui wa msalaba wataipata, watapigwa wachawi wao, watapigwa waganga wao, watapigwa wote wanaowatia kiburi, na hatabaki hata mmoja. Asijidanganye mtu ya kwamba eti atabaki kwa sababu ya mamlaka, atabaki kwa sababu ya uchawi, atabaki kwa sababu ya cheo. Hatabaki mahali pake, hatabaki kwenye nafasi yake, kwa maana sisi maandiko tuliyoandikiwa tumeandikiwa ili tujifunze. Haleluya. Neno la Mungu limewekwa ili tujifunze. Kama kuna mtu yuko tayari kumpiga adui wa msalaba, nisikie kelele, nisikie kelele za haleluya, nisikie makelele na vigelegele. Hebu simama pale ulipo, nataka tumpige adui wa msalaba. Jamaa akaja na jeshi lake, amejaa pale. Hezekia na Isaya hawakwenda kupigana, hawakwenda kumjibu. Kuna maadui wengine hutakiwi kuwajibu. Wamekuandikia barua, hutakiwi kuijibu hiyo barua. Kazi yako ni moja tu, nenda mbele za kiti cha enzi, mwambie Bwana, adui wa msalaba huyu ambaye amesimama kwenye njia yangu, amezuia njia yangu ya kwenda kwenye mafanikio. Adui wa msalaba huyu amezuia njia yangu nisipande cheo. Adui wa msalaba huyu amezuia huduma yangu isikue. Adui wa msalaba huyu amewatia hofu, amenyong'onyesha kanisa. Adui wa msalaba hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Adui wa msalaba. Adui wa msalaba. Ukiwa na adui yoyote, kwa maana wewe ni mwana wa Mungu, mtie jina, mpe jina, mwite adui wa msalaba, alafu anza kushindana naye kama adui. Anza kushindana naye kama adui. Adui wa watoto wangu ni adui wa msalaba. Adui wa fedha zangu ni adui wa msalaba. Adui wa kanisa hili ni adui wa msalaba. Adui wa huduma yangu ni adui wa msalaba. Leo nitamshughulikia, nitampiga na kumwangamiza kabisa kwa jina la Yesu.
Mteni Yesu mlio askari,
Yes.
inueni bendera, mkae tayari.
Weni bera mka eta akaroboshidi te teni
Mteni Yesu mlio askari,
Yesu yo askari
inueni bendera, mkae tayari kwenda naye, kwenda
kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, ata ashinde pia yeye amiliki
atashindwe, atashindwe, e Bwana
Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu leo umenifundisha ya kwamba adui wa msalaba hana mamlaka wala nguvu wala uweza juu ya maisha yangu. Sababu yoyote iliyonifanya adui wa msalaba akanionea, leo ninaiondoa katikati yangu, ninaiondoa katikati ya kanisa, ninaiondoa kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwepo dhambi yoyote leo ninaitubu katika jina la Yesu. Ninaomba Yesu unitakase kwa damu yako katika jina la Yesu. Ninavaa mamlaka, ninavaa uweza, ninavaa silaha za Mungu ambazo ni neno la Mungu. Kuanzia sasa ninavaa kinywa chenye mamlaka ya kuhukumu, ya kuangusha, ya kuvunja kila adui wa msalaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui wa kanisa ni adui wa msalaba. Adui wa familia yangu ni adui wa msalaba. Adui wa afya yangu ni adui wa msalaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila adui wa kiroho na wa kimwili, kwa damu ya mwana-kondoo ninakusemesha kwa namna ya rohoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakunyamazisha, ninawanyamazisha kila maadui wa msalaba, ninawanyamazisha kila maadui wa msalaba, ninawanyamazisha maadui wa kanisa, ninawanyamazisha maadui wa maisha yangu, ninawanyamazisha maadui wa elimu yangu, ninawanyamazisha maadui wa biashara yangu, ninawanyamazisha maadui wa familia yangu, ninawanyamazisha maadui wa huduma yangu. Kila adui wa huduma yangu ni adui wa msalaba, ninakunyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile Hezekia na Isaya walivyoomba dhidi ya Senakeribu, na mimi Baba ninakuja kwako, ninaomba juu ya maadui wa msalaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninachukua mamlaka juu ya kila adui wa msalaba, ninamnyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaiondoa hofu yake juu ya kanisa, ninaiondoa hofu yake juu ya maisha yangu, ninairudisha kwenye kambi yake, ninairudisha kwa watoto wake, ninairudisha kwa yule aliyeituma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu anza kuwapiga adui wa msalaba. Angalia maadui mbalimbali kwenye maisha yako, uwapige kama adui wa msalaba, wapige kwa jina la Yesu. Piga adui wa msalaba, piga adui huyo, piga adui shetani, piga majini, piga mizimu, piga majini yote, piga wachawi, piga waganga wa kienyeji, wapige kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya mwana-kondoo, wapige, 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 piga adui wa kanisa, piga okarabashando.
Inawaondosha wote katika jina Yesu Kristo. Kila adui aliyesimama, kila adui aliyeinuka, kila adui aliyeinuka, endoko shekepe manama, eliamana makapanama, endoko shekepe manama, eliamana makapa, kila adui aliyesimama, kila adui aliyeinuka, eliamana makapa, adui kazini, adui kwenye huduma, Adui juu ya familia, adui juu ya biashara, ninampiga leo kwa jina la Yesu. Adui wa msalaba wangu, adui wa njia yangu, adui wa wito wangu, adui wa kazi yangu, adui wa biashara yangu, adui wa huduma yangu, leo kwa jina la Yesu. Eriamana makapanama, eriamandiribikapa, eriamana makapa, kwa maana imeandikwa, usiogope sababu ya matukano yao, kwa jina la Yesu. Eriamandurumama, enemakapanama, eriamana makapara, ikamandiribikepenama, eriamana makapa, na waondosha wote kwa damu ya Yesu. Ila adui aliyeinuka, adui aliyesimama, adui aliyeinuka kwenye uzao, kwenye kazi, kwenye biashara, juu ya shule, juu ya elimu, enema kapanama, eriamana makapa, imandurukapanama, eriamana makapa, kwa maana imeandikwa, watashindana nawe lakini hawatakushinda, asema Bwana, kwa damu ya Yesu. Eriamana makapa, eriamana makapa, erikoshekepe, eriamana makapa, ikepe remando kapa, enamana enamakapanama, eriakapanama, eriamana makapa, ikepe remana makapa, nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao, nashindana nao katika jina Yesu, nashindana nao, nashindana nao kwa damu ya Yesu. Eriamana makapa, ikamandiribikepe imanama, eriamana makapa, kwa maana imeandikwa, watakusanyana kwa njia moja, lakini Bwana atasambaratisha kwa njia saba katika jina la Yesu. Yandokoshekepe, yandomana makapa, yandurumama, yandokapa, rakata, eriamana ekepe remana makapa, eriamana makapa, ikoshekepe rema, eriamana makapa, eriando kapanama, kwa maana imeandikwa, twaeni sasa Bwana za vita ili mweze kushindana siku ya uovu katika jina la Yesu. Adui wa kanisa, natoa silaha za Bwana za vita, ninawafuata huko huko kwenye vienge vyao, nawafuata huko huko shandoko sakapa, kwenye madhabahu zao ninapasua shandoko porobo shanamakapa rekepe retata yando shakapi rama shakapanama eriamando kapanama ikamandirikepenama eriamanamakapa yandurubusekepenama ikamanamakapa eriamanamakapa, kwa maana imeandikwa, nashindana na Bwana atapondwa kabisa kutoka mbinguni. Bwana atampigia radi katika jina la Yesu. Shatakape rekosekeperema rakapirema nduru shamana makapa enemakapa ekosekeperema erikamandukapa enemakapa endokoshekepe yanamakapa yandokosikepe yanamakapa ikamanamakapa erikapa shekepe eriamanama erikamanakapa eriamanakapa eriandokosekepe eriamanakapa eriamanakapa erikosakapa, kwa maana imeandikwa, usiwaogope kwa maana uvuli wao umeondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shanakaperekepe enemakapa eriamanamakapa erikosakapa eriamanamakapa yandokoshekepe yandurubukapanama yanamakapa endokosikapa enemakapa enemakapa. Aliyekaa kwenye njia yako mwondoshe, aliyekaa kwenye familia yako endokosekepenama yanamakapa, juu ya kazi, juu ya hatima.